Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa majina naitwa Mahinyila Deogratias, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nasoma kitivo cha sheria, lakini pia ni mwanachama wa mtandao wa wanafunzi Tanzania TCNP, natokea katika idara ya sheria. Kifo cha Akwilina Akwilini ni kifo ambacho kimelipeleka taifa katika sura nyingine tofauti. Ni kifo ambacho kinaifanya Tanzania iingie katika sura nyingine ambayo Watanzania tulikuwa tuamini kama taifa letu sasa hivi lipo katika sura hiyo. Na sisi kama TCNP, mtandao wa wanafunzi Tanzania, tumekuja kuzungumza na Watanzania, tumekuja kutoa tamko letu, sio tu kama wanafunzi wa vyuo vikuu au wanafunzi wa sekondari au wanafunzi wote katika taifa letu, bali tumekuja kusema, kutoa kauli hii juu ya kifo cha mwanafunzi mwenzetu Akwilina Akwilini, tukiwa kama Watanzania, tukiwa kama wananchi wa taifa hili. Kwa ni lazima ieleweke wakati mnatusikiliza mjue, sio tu tumekuja kusema kama wanafunzi, kwa sababu uhai hauhusiani tu na mwanafunzi. Uhai unahusiana na mwanadamu yoyote yule, raia wa Tanzania. Sasa mimi binafsi nitasema mambo matatu. Jambo la kwanza ambalo nalisema, sisi kama wanafunzi leo hii tunaichukulia kama siku ya toba kwetu. Tunaichukulia sisi siku hii kama siku ya kuomba radhi. Tunaomba toba, tunaomba radhi kwa nani? Tunaomba toba kwa Mwenyezi Mungu. Tunaomba radhi kwa Watanzania. Tunaomba radhi kwa taifa. Tunamwomba radhi Akwilini. Tunamwomba radhi Akwilina Akwilimi huko aliko. Tunaliomba radhi taifa. Na kwa nini tunaliomba radhi taifa? Na kwa nini tunaomba toba kwa Mwenyezi Mungu? Ni ukweli usiopingika, kwa kipindi cha miaka hivi karibuni Watanzania, wanafunzi wote katika taifa hili tuliacha wajibu wetu wa msingi wa kutumia elimu zetu kwa manufaa ya jamii zetu. Tuliacha wajibu wetu wa msingi ambao Mwalimu Nyerere aliuzungumza katika kitabu chake cha Tujisahihishe, kwamba msomi wa maana ni yule ambaye anatumia elimu yake kwa manufaa ya jamii yake. Wasomi wa leo, wanafunzi wa vyuo vikuu wa leo, wasomi wa ngazi zote katika taifa hili leo hii tuliacha wajibu wetu wa kulisemea taifa. Tuliacha wajibu wetu wa kuwasemea wazazi wetu, tuliacha wajibu wetu wa kuwasemea Watanzania katika matatizo yao mbalimbali ambayo yamekuwa yakiwakumba. Leo hii limetukuta sisi hili la Akwilina. Limetukuta sisi hili la Akwilina. Limetukuta sisi. Hivyo basi tumejitokeza tunasema, laiti kama wanafunzi na wasomi wa Tanzania wangejua wajibu wao, tusingeacha wajibu wetu ambao Mwalimu Nyerere alisema wa kuwasemea Watanzania, huenda leo hii Akwilina asingeuliwa, kwa sababu huenda tungeshakuwa tumetimiza majukumu yetu ya kuvikanya vyombo hivi vya ulinzi na usalama.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.